Kufuatilia mbio hizo moja kwa moja siku ya Jumapili kuanzia asubuhi saa 1 hadi pale mwendo wa saa 7. Na sasa tuzamie taarifa nyingineyo ambapo huku mafuriko yakiendelea kushuhudiwa nchini, vikundi vya vijana, akina mama, watu wenye changamoto za kimaumbile wanahamishwa jijini Kisumu kuhusiana na mradi ama miradi itakayowasaidia kukabiliana na mafuriko ambayo yanaendelea kushuhudiwa. Bramwell Bwire yupo Kisumu kutufahamisha zaidi kuhusiana na shughuli hiyo. Sijui kama ananipata vizuri. Bwire, masuala yanaendeleaje ya kukabiliana na changamoto hizo za athari ya mvua na mafuriko yanayotokana na mabadiliko ya hali ya anga?
Ni kweli kwamba tuko hapa katikati mwa jiji la Kisumu ambapo ni mojawapo ya kaunti ambazo zimeathirika pakubwa na yale mabadiliko ya hali ya tabia nchi. Kumbuka kwamba kuna mito Nyando hapa, kuna mto Nyamasaria ambazo mito hii yote inaelekeza maji yake katika ziwa Victoria. Mito hii imekuwa na tabia ya kufurika kila mara kunaposhuhudiwa mvua kubwa, lakini hapa hii leo vijana wamekuja kuweza kuhamasishwa kuzungumza mengi kuhusiana na miradi ipi ambayo wanaweza tekeleza ili kujikimu yale athari za tabia nchi pamoja na mafuriko. Lakini hapa sasa naomba unipatie fursa niseme na baadhi ya viongozi wao ambao wako hapa. Atatueleza jina lake, atueleze shirika ambalo anatoka, kisha baadaye atueleze hapa ndani mmekuwa mkitekeleza mambo yapi na labda mna lengo lipi.
Asante sana. Kwa majina naitwa Wendy Adhiambo Mitoko, nafanya katika shirika inaitwa Saswatch Kenya. Saswatch Kenya tunafanya miradi mbalimbali inayohusiana na mabadiliko ya tabia nchi. Na kwa sasa hapa ndani tuna CBOs mbalimbali hapa Kisumu County, ambapo tuna capacity build on areas of climate change. Kwa sababu tunajua kaunti ya Kisumu ilipata milioni 273 kutokana na World Bank. Kuna World Bank na Denmark na Sweden walipatia Kenya milioni 273 kuadapt to matters of climate change. Na kwa sasa tunakuwa hapa na CBOs mbalimbali ili tuwaelimishe kuhusu hizi pesa na tukuje pamoja kama CBOs and CSOs wa Kisumu ku call to action for the county government kutumia hizi pesa vizuri. Kwa sasa tuko na pointi 4 ya ambapo tunataka county itekeleze. Moja, tunataka county ihusiane na local community kutekeleza hizi pesa ambazo zinaitwa FLLoCA in terms of decision making. Mbili, tunataka hizi pesa zitumike kuhusiana na venye iliwekwa kwa ripoti ya Participatory Climate Risk Assessment ambapo inaitwa PCRA, kwa sababu wards zote zilifanya PCRA na ziliandika vitu mbalimbali za climate change adaptation venye inatakikana, na tunaomba serikali ya Kisumu County itumie hizi pesa kulingana na vile the community wali prioritize. Tatu, tunaomba serikali ya Kisumu implement the CIDP3 County Integrated Development Plan for tatu kulingana na ilivyo stahili. Na kuna climate change, mabadiliko ya tabia nchi zimekuwa kwa departments zote katika hiyo CIDP3, na tunaomba kama CSOs wa Kisumu kuwa hizi departments zote zifanye ilivyotakikana kwa hizo CIDP3. Ya mwisho tunaomba serikali ya Kisumu tunaomba tena serikali ya Kisumu ipublish the documents zenye zinafaa kwa website ya Kisumu. Hizi documents ni kama the implementation reports, budget implementation report na supplementary budgets. Ndio hizi watu wa Kisumu watumie hizi documents kuona kwa hizi pesa zenye Kisumu ina allocate ama inapata kutoka serikali ya juu inawasaidia ilivyofaa.
Shukran sana. Nimalize na huyu bingwa ambaye yuko hapa. Kila mara kumeshuhudiwa mvua, tumekuwa tukishuhudia, mnasema serikali saidia, serikali saidia. Pale Nyando mafuriko, serikali saidia. Nyamasaria, serikali saidia. Je, mnataka serikali iweze kufanya nini kwa kifupi?
Mimi ni Michael Otino Nyaguti, mwenyekiti wa Magnum Environmental Network. Tumeshirikishwa katika hili project. Ningependa kusema ya kwamba serikali ya Kisumu County inafaa ifuatilie yale matakwa ya wananchi wakati wanatekeleza hayo matakwa. Pia tungependa wa ensure eti wananchi hawezi kusuffer. Kwa mfano, tukiongea mambo ya floods, ningependa kusema ya kwamba serikali haijafanya vizuri sana. Now that they have money, wamepewa pesa na pia wako na pesa yenye wanatumia kutoka kwa hazina yao. Tungependa wa ensure eti flooding iishe. Itaisha jinsi gani? Kwanza tungependa wa make sure that the rivers are all dredged and opened up to the lake, including River Nyando and all the other small streams that we have around. There is a lot of siltation that has been coming from upstream. Hiyo siltation ndio tungependa watoe, kwa sababu maji inafurika because haiwezi kupata njia ya kuingia baharini. So that is what we want them to do. Let them not do projects that they actually decide on when they are sitting behind desks. That is what we want them not to do. And we as communities, our capacity has been built. We now have resilience in terms of capacity building through this project supported by Christian Aid and Sasquatch Kenya. We will follow up the money. We are actually ready for the battlefront, which I refer to as battlefront in a very smart way. We will be following up this money, and we will want to see the county government implementing it in a transparent manner. One of the things that we want to be happening during the implementation is let them publicize all the documentation so that wananchi can be able to track these projects. First, with the budget book. In the budget book, let them be very clear in terms of which projects are funded through FLLoCA. Even if it is county matching funds, let it be indicated in the budget book that this is funded so, instead of the ambiguous way that we have seen the budget books indicating FLLoCA in general. We would want them. Now, another thing that we want to say, they should not think in terms of maybe projects like Katuko Deo that have always been there. A lot of funds has been going to Katuko Deo. This time round, let them focus on River Nyando, open up the lake, the lakefront around the so-called mortuary area in Kakolombaka, so that the people of Kakolombaka can now have freedom to use their land the way they are supposed to do it, instead of doing piecemeal projects that will not have any effect on the people's lives.
Asante sana bingwa, huyo ni mwenzangu ama yule tulikuwa nasema naye hapa, anatoka katika baadhi ya yale mashirika ambayo yanahusiana pakubwa kuhakikisha kwamba serikali inatumia zile rasilimali ambazo zinapata toka katika serikali kuu kuhakikisha tu kwamba kila kitu kipo katika njia safi na ni miradi ambayo inaweza fanikisha ama kubadilisha maisha ya mwananchi pale nyanjani. Kwa hivyo toka hapa ni swala ambalo tunafuatilia kwa karibu. Mimi Bramwell, back kwako hadi ya pale studio.
Sadakta, asante mwenzangu Bramwell Bwire akiendelea kufuatilia vilevile shughuli za kutoa hamasa kwa wale watu ambao kwenye jamii ni rahisi kuathirika na mafuriko wakati ambapo mvua inaendelea kushuhudiwa kote nchini. Tutakuwa tunafuatilia taarifa hiyo na kukujuza kwenye taarifa zetu za hapo baadaye. Kwa sasa naingia madukani, ila nitakuwa narejea na mengi hivi punde na kusihi usibanduke ulipo.